Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ahibati fillah, tuko leo katika hadithi namba 38, 38, alhadithu thamin wa thalathun. Hadithi hii ni hadithi adhim, na ulama wanasema hakuna hadithi yenye kuzungumzia juu ya walii wa Mwenyezi Mungu mfano wa huu hadithi. Zaidi tutaingia katika hadithi athamin wa thalathun, hadithi namba 38. Ndugu yetu atatusomea Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد. يقول إمام النووي رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب.
Faqad adhantuhu, faqad adhantuhu.
من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري.
Ahsant, jazakallah khair. Hadithi hii Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atusimulia maneno haya ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Abi Huraira, na tushai kumwangazia zaidi ya mara moja Abi Huraira, jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, na ni sahabi ambaye japokuwa alisilimu kuchelewa, lakini hakuna ambaye aliyesimulia watu hadithi nyingi kuliko yeye, kwa sababu alikuwa ametoa muda wake wote kusoma hadithi, na pia Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu, aliishi muda mrefu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akapata wanafunzi wengi kunukuu kutoka kwake, tofauti na Abi Bakar ambaye aliishi miaka miwili. Ndio maana utaona hakuna hadithi nyingi anayesimulia ni Abi Bakar, ni hadithi chache. Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi asema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya. Amesema nini? Inna Allaha ta'ala qala, kwamba Mwenyezi Mungu amesema. Kwa hivyo tukisikia kwamba Mwenyezi Mungu amesema, hii ni hadith, lakini aina hii ya hadith hujulikana kama hadith al-Qudsi. Ahsant, hadith al-Qudsi. Inna Allaha ta'ala qala, Mwenyezi Mungu asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Man aada, mwenye kumfanyia uadui rafiki yangu, wali wangu, rafiki wa Allah, basi bila wewe kumkosea, bila wewe kumpiga, bila wewe kumuudhi, kule kumfanyia uadui peke yake na kule kumfanyia chuki peke yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, basi nimetoa ilani, nimetoa notice ya kwamba mimi na yeye tuna vita baina yetu. Subhanallah, subhanallah. Na kuna baadhi ya amali ukiyatenda itakuwa sababu ya wewe kuwa na vita na Mwenyezi Mungu, na ni amali tatu tutakuja tutaangalia. Mojawapo ni wewe kumfanyia chuki na kumfanyia adui rafiki wa Mwenyezi Mungu. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Sasa wali wa Mwenyezi Mungu ni nani? Rafiki ya Mwenyezi Mungu ni nani? Wako na sifa mbili, tutakuja tutaeleza. Na mtu yeyote aliyekuwa na sifa hizi mbili amequalify kuwa rafiki wa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tu hapa. Na huyu rafiki wa Mwenyezi Mungu, Allah yuwakasirika kwa ajili yake ukimfanyia uadui. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea kusema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Na hapa Mwenyezi Mungu atupasiri Ni mambo gani ambayo yatampelekea mtu kuwa rafiki yake? Kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu na kuwa wali wake wa karibu, basi kuna baadhi ya mambo lazima ufanye. Haijalishi wewe umetoka katika familia gani, haijalishi nasaba yako, haijalishi maumbile yako, haijalishi uzuri wako, haijalishi mali yako, haijalishi nguvu zako, haijalishi elimu yako, haijalishi rangi yako. It's just a simple formula. Ukitaka kuwa wali wa Mwenyezi Mungu ni uwe karibu naye. There is no solution. Na vipi utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Asema Allah Jalla Jalalu, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kufanya yale ambayo yanayoyapenda, na hakuna kitu Mwenyezi Mungu yapenda kama wewe kutekeleza ya faradhi, yale ambayo amekulazimisha. Sasa tumekuja msikitini, tumeswali salat al-fajr, na kwa wale walioweza kuwahi kabla salat al-fajr wakaswali raka mbili za sunna. Hizi raka mbili za sunna na hizi raka mbili za fajr, japokuwa zote ni raka mbili, lakini Allah yuwapenda raka mbili za fajr zaidi kuliko raka mbili za sunna. Kwa nini? Kwa sababu hii ni faradhi na hii si lazima. Raka mbili za sunna kablia si lazima, japokuwa hizi raka mbili za sunna ukiswali khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema, kama kuna mtu ataka kuwa karibu na mimi ili yeye apate kuwa wali afike daraja ya wilaya, basi atende yale ambayo ninayoyapenda. Na hakuna kitu napenda kama mtu kutekeleza yale ambayo ni ya faradhi, yale ambayo ni ya lazima. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sasa huyu walio Mwenyezi Mungu akishatekeleza faradhi, yuko na hamu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hivyo ataendelea kutekeleza yale ya ziada. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na utamuona huyu mja wangu bado yataka kuwa karibu na mimi, ashatekeleza faradhi, lakini yafanya nawafil, an-nawafil ya ziada. Nawafil maana ziada. Kwa hivyo kuna swala tano za faradhi, lakini yatekeleza swala za ziada, qablia, ba'dia, salatu duha, qiyamul layl, salatu witr, yote ni ya ziada. Hii ni swala. Ikija saum yafunga, si mwenye kufunga Ramadhani peke yake, yafanya ya ziada. Yakuwa ni mwenye kufunga sita za Shawwal, yakuwa ni mwenye kufunga siku tatu kila mwezi, Jumatatu, Alhamisi, yote yatekeleza. Si kadhalika katika mwenye kutoa zaka peke yake, ana zile sadaka zake ndogo ndogo ambayo yatoa kila wakati. Si mwenye kwenda haji ya faradhi peke yake, yuenda kufanya haji ya ziada na yuenda kufanya umra ya ziada. Ahibati fillah, hivi ndio jinsi mja huwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pana mushkil, kuna baadhi ya watu hutekeleza ya faradhi na wakatekeleza ya ziada na bado hawako karibu na Allah. Makosa yao ni yapi? Tutakuja tutayangazia. Kwa nini mtu yatekeleza ya faradhi na yatekeleza ya ziada nawafil na bado hayuko karibu na Mwenyezi Mungu? Kuna baadhi ya mambo yamemfanya asiwe karibu na Allah, na tutagusia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, na mja wangu atakuwa ni mwenye kufanya ziada nawafil, akiwa ni mwenye kuongeza ya ziada mpaka nitampenda. Sasa ukifika daraja ya kuwa wali na daraja ya Mwenyezi Mungu kukupenda, basi sikiza yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuandalia. Hatuzungumzi juu ya akhira, tunazungumza hapa hapa duniani. Asema Jalla Jalalu, fa idha ahbabtu, na pindi nikimpenda mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Asema nikimpenda basi haya masikizi yake Atakuwa ni mwenye kusikiza yale ambayo mimi napenda. Mimi ndo nitakuwa masikizi yake, macho yake mimi ndo nitakuwa macho yake, mikono yake mimi ndo nitakuwa mikono yake, miguu yake mimi ndo nitakuwa miguu yake. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, masikizi yake nikaa mimi ndo nasikiza. Ahibati fillah, tutakuja tutafafanua ni nini ya kusudiwa katika jumla hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupenda, masikizi yatakuwa ni kama masikizi ya Mwenyezi Mungu. Ya kusudiwa nini tutaeleza. Na macho itakuwa kama Mwenyezi Mungu asema ni kama mimi yale ninayoyapenda ndio yuangalia. Kadhalika mikono, kadhalika miguu. Hii ni zawadi. Kadhalika katika zawadi Mwenyezi Mungu humpatia mja anapompenda, wala in sa'alani la u'tiyanna, na nikimpenda mja wangu, na wallahi akiniuliza chochote, wallahi lam hii katika lugha ya Kiarabu hujulikana kama lamul qasam, ni lamu ya kiapo. Wala in sa'alani la u'tiyanna, wallahi nitampatia. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na wallahi akiomba usaidizi na ulinzi, wallahi nitamlinda. Mwenyezi Mungu hapa. Sasa haya hupatikana pindi mtu huju huwa wali wa Allah jalla jalaluhu. Tuje katika hadithi. Hadithi hii kuna jumla ya ziada nyingine, japokuwa Imam al-Bukhari amenukuu part hii peke yake, lakini kuna jumla nyingine ya ziada katika hadithi hii, mwisho wake hakunukuu al-Imam an-Nawawi, na ni vizuri tuichukue hadithi kwa ukamilifu. Jumla hii ambayo ameacha hii sentence, Mwenyezi Mungu aendelea kusema wazada fi akhiri wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi almu'min yakrahu almauta wa ana akrahu masaata. Katika mambo ambayo ya kustajabisha, Mwenyezi Mungu asema sijasita kufanya jambo kama vile ninavyosita kuchukua nafsi ya mu'min. Hapendi kufa, lakini na mimi sipendi kumuudhi. Unajua maana kusita, taraddud, kusita. Kwa lugha ya Kiingereza atasemaje? Watu wa Mombasa wajua maana kusita. Naam. Reluctant, that's a word. Hesitant, that's the word. Hesitant. Hesitant. Allah subhanahu wa ta'ala asema sijasita kufanya jambo. I'm very hesitant kumudhi mja wangu. Bali katika mambo ambayo yani yamudhi mja wangu ni yeye kufa, kwa sababu mauti yana uchungu, mauti yana hofu. Hapa duniani waona hali yako, lakini kesho akhira hujui wewe ni mtu wa motoni, mtu wa peponi. Sasa mu'min huwa na hii ya sita sita, yuogopa. Leo ukiambia wewe kufa, mtu yuko tayari afanye juu chini asife. Akiwa mgonjwa ataenda kutafuta dawa ili asife. Sasa na mtu pindi anapozidi kukaribia kaburi ndio yuazidi kuogopa mauti. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Mtu anapozidi kuwa mkubwa kiumri ndivyo anapozidi kuogopa mauti. Sasa Mwenyezi Mungu asema mimi sipendi kumudhi mja wangu. Qala yakrahu almauta wa ana akrahu masaata, sipendi kumudhi mja wangu. Allahu akbar. Hii ndo hali ya mu'min anapopendwa na Allah. Na mpaka Mwenyezi Mungu akupende, basi kuna formula lazima ufuate. Haijalishi wewe ni mtu aina gani, umesoma vipi. Hii ndio sunna. Mtu yeyote mwenye kutekeleza atakuwa mwenye kupendwa. Ahibati fillah, hadithi hii husemekana innahu ashrafu hadithin ruya fi dhikri al-awliya. Kuna mengi watu husema juu ya walii wa Mwenyezi Mungu, kuna aya, kuna hadithi, lakini hakuna hadithi bora iliyokuja kutueleza daraja na cheo ya walii wa Mwenyezi Mungu kama hadithi hii. Ndio maana Imamu Nawawi akachagua hadithi hii. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu asema man aada lihi waliyan, man aada li waliyan ay ittakhadhahu aduwan lahu, mwenye kumfanya walio Mwenyezi Mungu awe adui yake. Twakatazwa Tusiwe ni mwenye kumfanya walii wa Mwenyezi Mungu kuwa adui yako. Hatuzungumzii juu ya kumpiga, juu ya kumudhi, kumua, kumwibia. Haya hata hatujafika level hiyo. Tuzungumza tu ile daraja ya kumfanya huwe adui yako, umchukie. Katika Qur'ani pia Mwenyezi Mungu atukataza baadhi ya mambo ili hali yotuhimiza baadhi ya mambo. Katika yale ambayo Mwenyezi Mungu atukataza katika hadithi hii ni tusifanye uadui na waja fulani. Na kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu asema tuwafanye we maadui yetu, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuamrisha tuwapende mawalii wake. Kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atuamrisha tuwafanye ni maadui zetu. Wa kwanza ni shetani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kwa hivyo ukimfanyia uadui shetani ndo vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wa pili ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni adui ya Mwenyezi Mungu, hampendi Mwenyezi Mungu. Allah atukataza hawa ambao wanaomchukia Mwenyezi Mungu tusiwafanye marafiki zetu, tusiwafanye mawali wetu, bali tuwafanye maadui zetu. Bali Allah atukataza tusiwafanye hawa wawe ni marafiki zetu. Allah asema la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msifanye maadui zenu na maadui wangu kuwa marafiki zenu. Kwa hivyo katika Qur'ani hizi sehemu mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika Suratu Fatir tumfanye adui yetu shetani kuwa adui yetu, na katika Suratul Mumtahina tumfanye mtu yeyote ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu tumfanye pia ni adui yetu, tusimfanye rafiki. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwapende waja fulani, baadhi ya waja Mwenyezi Mungu amesema tuwe maadui yao. Man aada li waliyan ay ittakhadhahu aduwan lahu, nani ndio walio Mwenyezi Mungu? Ayuha alahibba, alwilaya hupatikana kwa mambo mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika suratu Yunus, yeyote ambaye ana sifa hizi mbili amepita, amequalify kuwa wali wa Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mwenyezi Mungu asema bila shaka, bila shaka mawali wangu, rafiki zangu wa karibu, waliokuwa karibu na mimi, la khauf, hawana hofu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watu wakiteseka, siku ya Kiyama watu wakipata joto, siku ya Kiyama watu wakipata kiu, siku ya Kiyama watu wakiona uzito, hiyo hofu, siku ya Kiyama watu wakiona wasiwasi, hofu hiyo wao hawapati. Kaburini watu wakitishiwa, hawana hofu juu ya hiyo. Wakipita juu ya moto wa Jahannam kuingia peponi, hawana hofu. Wala hum yahzanun, na hawana huzuni kwa wale ambao walioacha nyuma. Ya la neema, ya laha min neema, ya laha min neema, iliyoje neema kubwa! Wewe walio Mwenyezi Mungu, bimaana uko karibu na Mwenyezi Mungu, mauti imekufikia, malaika wanakuambia usiwe na hofu. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa hakika wale ambao walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu wakashikamana na sirata almustaqim na wakawa ni wenye kudumu katika hii njia ya khairi, basi hawana hofu wala hawana wenye kuwa na huzuni. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, malaika wanashuka. Na hao malaika katika hali ya mauti, mara ya kwanza utakuja kuwaona malaika kwa macho yako mawili ni pindi mauti inapofika. Na mtu uko katika sakarati almaut, kuna pazia mbele ya macho yako, huwezi kuona yale ambayo yaliyofichika. Lakini siku hii pazia ikiondoshwa, Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Ikiondoshwa hii pazia, utaoneshwa mambo ambayo hujawahi kuona, mambo ambayo Mtume Muhammad alikuwa akiona hapa duniani utaanza kuona. Na katika yale ambayo utaanza kuona ni utaanza kuona malaika, na malaika wakija, kama wewe ni ulikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi wanakuambia usiwe na hofu wala usiwe na huzuni. Usiwe na hofu kule unapokwenda kaburini siku ya Kiyama, hisabu. Wewe usiwe na hofu, mambo yako mazuri. Na usiwe na huzuni, umemwacha nani? Umemwacha mke wako, umemwacha mzazi wako, umemwacha mtoto wako. Usiwe na hofu, Allah will take care of them. Allah will take care of them. It's a promise from Allah Jalla Jalal. Hasa wewe toka duniani una utulivu wa hali ya juu, kwa sababu wasiwasi wa waliokuwa nyuma yako hauna, na kule unapokwenda hauna wasiwasi. Sasa Mwenyezi Mungu awaahidi, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa walio Mwenyezi Mungu hawana hofu kesho akhira, na duniani hawana huzuni. Sisi mtu tunayempenda anapokufa twalia, yeye hata hana wasiwasi na nyinyi. Unayempenda mzazi wako, ndugu yako, mke wako, mtoto wako, mume wako, mke wako, kama ni mtu wa peponi, wewe walia kwa ajili yake, yeye hata hana wasiwasi. In fact ya furaha amekuacha, kwa sababu Allah amemwambia huyu, hawa ulioacha nyuma usiwe na huzuni, sisi tawaangalia. Jalla jalalu. Allahu akbar, walillahi almathalu al'a. Tuseme serikali ya Kenya ikwambie we'll take care of your children, tutawasomesha, tutawatibu, si utasikia raha? Serikali ya Kenya na mambo yao mchwara mchwara, sio? Fakaifa Allah jalla jalalu, malik almulk, anaimiliki kila kitu. Amruhu kun fayakun, jambo lake ni liwe na ikawa. Ahibati fillah, hao walio Mwenyezi Mungu walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, Allah jalla jalalu amewasifu, amewabashiria ya kwamba hawana hofu na wana huzuni. Lakini katika hii aya Mwenyezi Mungu atupa siri, atuambia ni kina nani ambao ni mawali wake. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, alladhina, ni wale ambao, alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliokuwa na sifa hizi mbili, ni wale ambao waliokuwa na imani mu'minin, kisha wakawa na taqwa. Taqwa bimaana yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha wanafanya, yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza wanaachana nayo. Ahibati fillah, kwa nini ni vizuri tufuate maneno haya? Sikizeni maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Yeyote ambaye anayekuwa mu'min mcha Mungu, basi huwa ndo aliyekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, akawa ni wali wake, rafiki yake. Kwa nini tuasisitiza katika nukta hizi mbili? Kwa sababu wameibuka watu wakadai wao ni walii wa Mwenyezi Mungu, ili hali imani zao si sawa. Kwa lugha ya Kiingereza wengine huwaita saints, sio saints, wakafanya ni walii wa Mwenyezi Mungu, wakaabudiwa kando na Mwenyezi Mungu kwa sababu wako karibu na Mwenyezi Mungu. Wasikia Saint Augustine, wasikia Saint Austin, wasikia Saint Catherine, wasikia maneno haya yote. Sasa katika hali kama hii wamedai wasiokuwa Waislamu kwamba wao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, wakaabudiwa kando na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Wakaibuka watu ambao wakasema sisi ni mawalii wa Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni familia ya Mtume.
Just because we ni familia ya Mtume doesn't qualify you kuwa walii wa Mwenyezi Mungu. Sifa ni mbili. Ikiwa ni familia ya Mtume na juu yake ni mu'min na ni taqi, ala al-ain wal-ras, nurun ala nurun ala nur. Lakini udai wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu, lakini wewe hauna takwa wala hauna imani, wallahi wewe ni muongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatueleza. Baadhi ya watu huangalia inapokuja walii wa Mwenyezi Mungu wakaangalia shakli ya mtu vile alivyo, uso wake, madevu yake, mavazi yake, mazungumzo yake, wakasema wallahi huu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Tuambia la, hivyo si viegezo. Those are not the criteria. The criteria Mwenyezi Mungu ameleta ni mu'min na ni taqi. Sasa lakini hii criteria mu'min taqi iko na shida fulani. Shida gani? Huwezi kujua mtu ni mu'min taqi kisawasawa, ni jambo lililofichika. That's another challenge. Jambo ambalo lililofichika, mu'min attaqi, huwezi kuhukumu. Ndio maana Ali radhiallahu anhu asema Mwenyezi Mungu amewaficha mawali wake wasijulikane waziwazi, ili usimudhi mtu yeyote, kwa sababu huenda ukamudhi mtu na hujui kama ni walii wa Allah. Tungejua kwamba huu ni walii tungekuwa careful, sio? Na huu si walii tuanguka naye. Lakini Allah jalla jalalu amekuwa ni mwenye kuficha walii ni nani. Asema Ali radhiallahu anhu, Allah amejalia kwamba mawalii hawajulikani kwa sababu hawana alama fulani, hawana rangi fulani, hawana mavazi ya sampuli fulani, matamshi yao haiko katika sampuli fulani, lakini waweza kuhisi huu ni walii Mwenyezi Mungu, ona ni mu'min, ona ni taqi, sema labda huu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Lakini anaijua hakika ya imani ya mtu, anaijua hakika kwamba ni ana takwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akitangazia watu kwamba mimi ni walii wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mu'min, mimi ni taqi, tuambia wewe utakuwa umefanya makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimani. Hamjui Qur'an jamaa? Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu asema usijisifu sifu ukajitakasa ukatangazia watu mimi ni mcha Mungu. Allah asema huwa a'lam, ni yeye ndio yajua, yeye ndio yajua zaidi nani ndio mcha Mungu, nani alikuwa na takwa. Sasa hii ni bishara na ni nidhara. Bishara ujue kwamba walio Mwenyezi Mungu ni rahisi, ni mtu kuwa na sifa mbili, na ni onyo mtu asije akadai kwamba yeye ndo wali wa Mwenyezi Mungu, na ni onyo usije ukamkosea mtu. Allah yakukataza usimfanyie uadui. Fakaifa wewe wacha kumfanyia uadui, uruke ukavuka mipaka ukawa ni mwenye kumkosea. Allah asema faqad adhantu bilharb, basi nimetoa notice, nimetoa ilani ya kwamba mimi na yeye kuna vita baina yetu. Ahibati fillah, ni mambo gani ambayo humfanya mtu kuwa walio wa Mwenyezi Mungu? Lakini kabla hapo nataka nitoe faida, amali gani ambayo hufanya mtu kupigwa vita na Allah? Amali ya kwanza ni hii hadith, faqad adhantu bilharb. Katika Qur'ani imekuja amal, ukiwa ni mwenye kufanya utakuwa ni mwenye kupiga, utakuwa umepata ilani na una vita na Mwenyezi Mungu. Nayo ulama wanasema aklu riba, ni mtu kula riba. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulih, ikiwa hamutaacha riba basi jueni ya kwamba baina nyinyi na Allah kuna vita, baina nyinyi na Allah kuna vita. Na mtu yeyote anayechukua riba, athari huonekana hapa duniani. Hakuna mtu ashai kuchukua riba na ni Mwislamu akala mali yake kwa raha.
Asiyekuwa Mwislamu atachukua riba na akae vizuri. Na lazima ufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mazuri wanaoyafanya wasiokuwa Waislamu hulipwa hapa hapa duniani. Na hadithi ipo katika hadithi sahih, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na Rasul amelala katika kitanda iliyokuwa ni yenye kutengenezwa na kamba hizi, ni kama hizi, na kitanda ambaye alikuwa akilala naye Rasul sallallahu alaihi wasallam, sisi zama zetu tutatumia kuoshea maiti. Can you imagine? Mwajua kitanda cha kuoshea maiti, si kuna kamba kamba? Siku hizi labda mjini hapa watu hutengeneza tiles na nini na kuosha, lakini zamani na mpaka sasa ukienda baadhi ya msikiti kuna beseni kwa chini na kuna kitanda ya kuoshea maiti. Ile kitanda ya kamba kamba kuoshea maiti ndio Mtume alikuwa akilalia, that was his bed sallallahu alaihi wasallam. Alipoinuka Umar akaona alama zake namna inavyomuumiza na alama zinaonekana mstari mstari. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwona Umar yule, akamwambia, ulizwa nani? Ambia, wallahi nina huzuni, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe bora, maisha yako hivi. Na wale wafalme waliokuwa Kisra na Kaisar, waliokuwa Furs na waliokuwa Persia na waliokuwa katika Roma, wanaishi katika makasri. Ar-Rasul akamwambia, wewe Umar, una shaka na malipo ya Mwenyezi Mungu? Sisi malipo yetu makubwa tutakuja kule akhira. Hao ni watu Mwenyezi Mungu amewatangulizia malipo yao kwa mazuri waliofanya hapa duniani. Sasa ayuha alahibba, riba will work for other people but not for a mu'min. Bali mu'min akichukua riba, Mwenyezi Mungu asema fa in lam taf'alu, ikiwa hamutaachana na riba, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jiandaeni vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Zamani ukichukua riba ilikuwa ni siri, watu hawajui, na ilikuwa yataka juhudi nyingi mpaka upeleke guarantee ama upeleke title deed ama upeleke nini. Lakini leo riba iko hapa kwa simu. Kuna kitu yajulikana kama Fuliza. Mshasikia Fuliza? M-Shwari pia ni riba, by the way, watu wa Safaricom. Ni aina ya riba M-Shwari. Sijajua, sijawahi kutumia, sijui, alhamdulillah. M-Shwari na Fuliza, just touch of a button, tap tap tap, ushachukua riba. Na riba haijalishi ni ndogo ama ni nyingi. So hivyo hii ni amali ya pili ambayo una vita na Mwenyezi Mungu. Amali ya tatu ni mtu awe ni mwenye kuwa mwizi wa mabavu. Mwizi wa mabavu. Mwizi wa mabavu katika lugha ya leo tutaita highway robbery, sio? Ni mtu ambaye akiiba hakuibii peke yake, yokutishia na kukupiga na kukuchukulia silaha. Kuna mtu yokuibia wala hakutishii, lakini kuna yule ambaye yokuibia na yokuletea tabu na yokutia hofu, bali yaweza kukuumiza. Hawa wajiandae dhulma mbili, dhulma ya uwizi na dhulma ya kutesa watu na kutia watu hofu. Ikiwa nimeacha simu hii hapa, akaja mtu nikiangalia twakula kiswali dhuha, mtu akaenda naye, ni uwizi. Lakini ikiwa tuko hapa, akaingia mtu na silaha akatutishia, akachukua simu zetu zote akaenda nazo, huu ndio yakusudiwa mwizi wa mabavu kwa lugha ya Kiswahili. Katika Qur'ani hao wanaitwa quta'u turuq, quta' at-turuq. Hawa wenye kufanya hivi basi ni sampuli ya tatu. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba atawapiga vita na kuna vita baina yao na Allah. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Maida, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard.
Dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Hawa wameahidiwa kwamba wana vita na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni amali tatu mtu akifanya you qualify kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna baadhi ya athari husemekana anayempiga vita walio Mwenyezi Mungu na anayekula riba, husemekana, sijathibitisha hadithi hii, akitoka kaburini watu wakikimbia, yapewa silaha, ambaye achukua leo wapigana na Allah jalla jalal, leo wapigana na Allah jalla jalal. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba wenye kufanya uadui na Mwenyezi Mungu, wenye kula riba, wenye kuwaibia watu na wana wizi au ni wezi wa mabavu, basi wajiandae, wana vita na Allah. Bali Mwenyezi Mungu asema faqad adhantu bilharb, nimetoa ilani, it's yani ni notice, you guys get ready. Tayib, alwilaya hi alqurb, kwa karibu na Allah, waladawa huwa albu'd. Mwenyezi Mungu akikwambia ufanye uadui na fulani, kuwa mbali na yeye. Ayuha alahibba, tuje katika nukta nyingine ya hadithi hii. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na mja wangu hajakuwa ni mwenye kuwa karibu na mimi na kujikurubisha na mimi kuliko yale ambayo niliyomfaradhishia. Ayuha alahibba, katika nukta hii tujue ya kwamba wanakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi kuna baadhi ya mambo lazima wawe nayo. Ni kitu gani itakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu? Ya faradhi. Na ya faradhi ni yepi ambayo itakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu? Mmoja katika mambo ya msingi itakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi swala za faradhi. Uhifadhi kwa wakati, uhifadhi kwa arkani zake, uhifadhi kwa shuruti zake, uhifadhi kwa wajibat zake, uhifadhi katika sunan zake. Na utakuwa ni mwenye unapoichunga hii swala, basi wakuwa karibu na Allah na inakusukuma uwe wali wa Mwenyezi Mungu. Mtu hawezi kusema yeye ni wali wa Mwenyezi Mungu na hifadhi swala, haziendi pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume wake awe karibu naye, na atakuwa karibu naye kwa kuhifadhi swala. Mwenyezi Mungu asema wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, sujudu na uwe karibu na mimi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam bali yasema aqrabu ma yakunu al-abd, tumesema kuwa walio Mwenyezi Mungu ni kuwa karibu naye na ili uwe rafiki yake. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, na mja anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni huwa karibu zaidi pindi anapokuwa yasujudu yuko ndani ya swala. Na wakuwa karibu na Mwenyezi Mungu unaposwali kwa sababu gani? Kwa sababu unaposwali wazungumza na Allah jalla jalaluhu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi itakusaidia upate khushu' ndani ya swala. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha kana ahadukum yusalli, mmoja wenu anapokuwa yuko ndani ya swala, fa innama yunaji rabbah, kwa hakika ajue ya kwamba yazungumza na Allah na Allah yakusikiza. Fa innama yunaji rabbah au rabbuh bainahu wa baina alqibla, baina wewe na qibla umemweka Mwenyezi Mungu mbele, wamzungumzisha. Ikiwa hii ndo nidhamu ya swala ya kwamba wazungumza na Mwenyezi Mungu, anayetaka kuwa wali wa Mwenyezi Mungu, anayetaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu lazima atekeleze ya faradhi, na katika ya faradhi inayotangulizwa zaidi ni as-sala. Ahibati fillah, katika sahih, katika mambo ambayo yanayokufanyia uwe karibu na Mwenyezi Mungu Ni wewe kuwa mtu mwadilifu. Sikizeni hadithi hii, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Jami' Tirmidhi, inna ahabba al-ibadi ila Allah yawm al-qiyamah wa adnahum ilayhi majlisan, katika waja wa Allah ambao wanaopendwa zaidi, ambao wako karibu naye, na tumesema na iko karibu na Mwenyezi Mungu ndio wali wake. Wa adnahum ilayhi majlisan imamun adil, ni kiongozi ambaye ni mwadilifu. Na uadilifu huu si lazima ipatikane kwa kiongozi peke yake ili awe karibu, bali mtu akiwa mwadilifu katika mambo yake pia katika familia yake. Sikizeni hadithi ya pili, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, innal muqsitin inda Allahi ala manabir min nur ala yamin arrahman wa kilta yadayhi alyamin alladhina ya'dilun fi hukmihim wa ahlihim wama wullu. Katika sababu ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, bali atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu duniani na atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, upande wa mkono wa kulia Mwenyezi Mungu, na mikono yake yote iko katika upande wa kulia, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayekuwa kulia upande wa Mwenyezi Mungu, upande wa mkono wake wa kulia, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, alladhina, ni wale ambao ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama wullu, ni wale ambao wanafanya usawa, wanafanya uadilifu katika hukumu yao, uamuzi wao, katika familia yao, ikiwa na mke zaidi ya mmoja au ikiwa na watoto, yafanya sawa baina ya watoto wake, au wamawullu, au katika majukumu waliopewa. Mathalan, wewe ndio kiongozi ama mkubwa wa kampuni, ama kampuni ni yako, ama wewe ndio manager umeaminiwa, kufanya usawa baina ya wafanyikazi, au mwalimu wasimamia darasa, kufanya usawa baina wanafunzi, wa halumma jara, na mifano ni mwingi. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kuna baadhi ya mambo itakusukuma mbele uwe karibu na Allah, uwe walii wake. Kisha baada ya hapo asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna sifa ambazo watu huwa nazo wanapopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu lazima afanye bidii apate kupendwa na Allah. Na mtu anapokuwa ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna khairi nyingi atapata. Kwa hivyo tushajua man aada li waliyan, mwenye kufanya uadui walio Mwenyezi Mungu, faqad adhantu bil harb, tukajua harb vita, tukaeleza ni kina nani hupigwa vita, tukaeleza wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, mja wa Allah hawezi kufanya jambo ambalo atamfanya awe karibu na Mwenyezi Mungu kuliko yale ya faradhi, na ya faradhi ambayo ni ya lazima uyafanye. Tumetaja mifano miwili, kuhifadhi swala na kufanya usawa baina ya watu. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilai, atakuwa ni mwenye kupendwa. Nataka nimalizie darsa hii kwa kueleza namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotamani apendwe na Allah. Japokuwa yuwapendwa, hakuna kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anayependwa na Allah kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mitume Mwenyezi Mungu walikuwa wakitamani kupendwa na Mwenyezi Mungu kuliko mtu yeyote. Tumsikize Nabillahi Daud, alikuwa akiomba dua hii akisema, Allahumma ij'alni min ahbabik fa innaka idha ahbabta 'abdan ghafarta dhanbahu wa in kana 'aziman wa qabilta 'amalahu wa in kana yasira. Nabillahi Daud asema, Allahumma, ewe Mola, ij'alni min ahbabik, nifanye katika wale ambao unaowapenda. Kwa nini? Fa innaka, kwa hakika wewe, idha ahbabta 'abdan, ukimpenda mja wako, ghafarta dhanbahu wa in kana 'adhiman, utamsamehe madhambi yake hata iwe ni kubwa namna gani. Wa qabilta amala wa in kana yasira, na utaipokea na kukubali amali yake Hata kama ni chache utaikubali. Umeona siri ya kupendwa? Nabillahi Daud asema, Rabbi, naomba unipende, naomba unipende, naomba unichague, kwa sababu najua siku ukinipenda madhambi ya mja husamehewa, hata iwe ni kubwa namna gani. Mwenyezi Mungu ashakupenda, atakusamehe. Na amali yako ikiwa hata kama ni ndogo, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu nyingi juu ya amali ndogo. Nabillahi Daud alikuwa akisema dua hii, alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni wa hubba amalin alladhi yuballighuni hubbak Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'i al-barid. Alikuwa akisema Nabillahi Daud, e Mola, mimi naomba unipende na naomba niwapende wale ambao unaowapenda, na unijalie nipende yale ambao wapenda katika vitendo. Three things: naomba unipende na naomba niwapende wale ambao unaowapenda. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaopenda ukifanya uadui una vita na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Siri ya kutaka Nabillahi Daud awapende watu ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ni hataki kufanya uadui nao, na anayefanya uadui na wale ambao waliokuwa karibu na Allah wanaopendwa, basi wanavita na nani? Allah. Hapa tupata nukta, faida gani? Katika faida tunayopata ni kwamba wanadamu lazima tutakosana, lakini kuna baadhi ya watu you should be careful with them. Kuna baadhi ya watu lazima uwe careful with them, bali saa zingine huenda mambo yako yakawa si sawa. Sababu ni kwamba kuna mtu ambaye yuwapendwa na Allah ameteleza, ukashindwa kumstahimilia, ukamkata, ukamfanyia uadui, ukampiga vita. Haya yanakuwa sababu ya wewe kuangamia. Ndipo Nabillahi Daud asema, Allahumma inni as'aluka hubbak, eh Mola, nakuomba unipende nami nikupende, wa hubba man yuhibbuk, na niwapende wale ambao unaowapenda. Na wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ni wanadamu, na wanadamu wana upungufu ama wamekamilika? Swali nasema wale ambao wanaopendwa ni wanadamu, na wanadamu wana upungufu ama wamekamilika? Wana upungufu. Kwa hivyo lazima, na wanadamu hao wana makosa ama hawafanyi makosa? Kullu ibni adama, but still you're careful. Hata kama ameteleza, hata kama amefanya makosa, you're careful, kwa sababu huyu asijakaa yapendwa na Allah. Asema Rasul, asema Nabillahi Daud, wa hubba al-amal alladhi yuballighuni hubbak, na katika riwaya tutakuja wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, na nijalie nikupende na unipende, niwapende wale unaowapenda, na nipende mambo ambayo unaoyapenda itanifanya niwe karibu na wewe. Mathalan, nipende swala, wa hababa ilaykumul iman, nipende iman. Sawa, ni kuomba Mwenyezi Mungu. Kisha Nabillahi Daud asema, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali yuballighuni ila hubbik Allahumma ij'al hubbak ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'i al-barid, jalie mapenzi yangu nayokupenda yawe nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu, yani nimpende Allah kuliko nafsi yangu, nimpende Allah kuliko mali yangu, nimpende Allah kuliko familia yangu, mke wangu, watoto wangu, nimpende Allah kuliko maji baridi wakati unasikia kiu, wakati wa joto. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu dua hii. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah alimwambia, qul ya Muhammad, e Muhammad, qul, sema e Muhammad. Allah yomwamrisha, na hii ni dua Allah ameamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme. Na wewe pia ihifadhi hii dua, qul ya Muhammad Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuballighuni hubbak. E Mola, mimi naomba unipende na naomba niwapende wale ambao unaowapenda, Na naomba nipende yale ambayo unayoyapenda tuyatende. Three things, sio? Nikupende, niwapende watu unaowapenda, na nipende vitendo ambavyo vitanifanya niwe karibu nawe ili unipende. Tutahifadhi dua hii. Naam, tuhifadhi dua hii. Allah mwambia, qul ya Muhammad, sema Muhammad. Asema qala li, Allah ameniambia, ya Muhammad qul, e Muhammad sema. Hadith asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuballighuni hubbak. Katika dua zake zingine Rasul alikuwa akisema, Allahumma rzuqni hubbak wa hubba man yanfa'ani hubbuhu 'indak, Allahumma ma razaqtani mimma uhib faj'alhu qurratan li fima tuhib, Allahumma ma zawaita anni mimma uhib faj'alhu faraghan li fima tuhib. Hadith ajib wallah. Hadith katika Jami' Tirmidhi, Ar-Rasul asema, e Mola, na kuomba uniruzuku na unipatie mapenzi ya kukupenda wewe na kupenda yale ambayo yatakaonifaa ili upate kunipenda, na unijalie ewe Mola katika yale ambayo ulionipatia ninayoyapenda nitumie katika njia unayoyapenda. Na wewe Mola, yale ambayo ulionikataza ukaninyima ninayoyapenda, basi nijalie hiyo nafasi yake ijaze na vitu ambavyo wapenda wewe. Ajib. Yani angalia alistislam lillah, mtu kujisalimisha kwa Allah, mtu kusubmit kwa Allah. Mtume wetu Muhammad asema, e Mola, niruzuku mapenzi ya kukupenda wewe, na naomba unipende, na uniruzuku nipende yale ambayo yatakanifanya nikupende, na uniruzuku nifanye yale ambayo utanifanya unipende. Ewe Mola, ikiwa kuna kitu umenipa na naipenda, umenipa mtoto, umenipa mali, umenipa cheo na naipenda, basi nijalie nitumie katika njia unayoipenda wewe. Fahimtum? Allah amekupa ilmu, wapenda ilmu, nitumie katika njia ambayo Allah apenda. Allah amekupa mali, wapenda mali, ukaitumia katika njia yopenda Allah. Ewe Mola, ikiwa kuna kitu umenipatia ambayo naipenda, basi hiyo naipenda isifanye niwe mbali na wewe, nitumie katika njia unayoipenda wewe. Si watu hupenda cheo, watu hupenda mali, watu hupenda wake, watu hupenda watoto, watu hupenda neema. Hii neema mimi napenda, basi nijalie nisitumie kwa njia ambayo hupendi. Sawa? Sasa tuje katika fungu la mwisho la dua, Allahumma ma zawaita anni mimma uhib faj'alhu faraghan li fi ma tuhib. E Mola, kama kuna kitu napenda ukanikataza ukaninyima, basi jalia hiyo nafasi nijaze na kitu ambacho wapenda wewe. Waweza kupenda kitu na haina khairi na wewe, ukasikia vibaya, kwa nini Allah hanipi? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hata hana wasiwasi, asema naipenda na hukunipa, alhamdulillah, basi hiyo nafasi niweke kitu ambacho wapenda wewe. So what does that mean? I prefer Allah's choice over my choice. Hiyo ndo daraja ya imani natamani tufike sote, Mwenyezi Mungu atufikishe. Yani wewe kuna kitu wapenda na Mwenyezi Mungu kuna kitu yapenda, ukasema ya Rabb, umeninyima hii na naipenda, nimeridhia, wewe nichagulie. Sawa, faj'alu faraghan li fima tuhib. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Nataka tuingie katika jumla ya pili kesho, lakini kabla hapo nimalizie kwa nukta hii. Ni mambo gani ambayo yatakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu? Alqurb, dhikrullah wa tilawati alquran, kupatia wakati Quran na kuisoma itakufanya uwe karibu na Allah. Asema sahabi Aljalil Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, lirajul, amwambia mtu, Taqarrab ila Allahi mastata'at, kuwa karibu na Allah kadri ya uwezo wako. Wa'lam, jua ya kwamba annaka lan tataqarraba ilayhi bishay'in huwa ahabbu ilayhi min kalami, ujue ya kwamba hakuna kitu itakufanya uwe karibu na Allah zaidi ya maneno yake Mwenyezi Mungu. Quran ni maneno ya Allah. These are the spoken words of Allah. Kwa maana ukimsomea mtu ana jini, jini huchomeka. Ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Sasa je, Khabbab amwambia mwanamume aliyekuwa naye pamoja, ambia jaribu uwe karibu na Allah, tumia njia tofauti, lakini jua hakuna kitu itakufanya uwe karibu na Allah kama wewe kutumia maneno yake kuisoma. Abi Umama asema radhiyallahu anhu, wama taqarraba al-ibadu ila Allah azza wa jalla bimithli ma kharaja minhu, waja wa Allah hawezi kuwa karibu na Allah zaidi ya kutumia kile kilichotoka kutoka Mwenyezi Mungu. Na kilichotoka ni nini? Kimetoka kutoka Mwenyezi Mungu? Maneno yake ni Qur'an al-Karim. Uthman radhiyallahu anhu asema, law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalami rabbikum, lau nyoyo zenu zingekuwa safi, zimetakasika, hazina madhambi, hamungechoka na Qur'ani. Lakini kwa sababu ya madhambi mtu hushindwa kusoma Qur'an. Lakini pindi ukijisafisha na madhambi, Qur'an unapata kuisoma zaidi. Baadhi al-arifin, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, man ahabba al-Qur'an fahuwa yuhibbu Allah wa rasulahu, anayependa Qur'ani basi atakuwa ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukimwona mtu yapenda Qur'an, jua yampenda Allah na ujue yapenda mtume wake. Baadhi salaf wasema kuna mtu ataka kuwa karibu na Allah, akamuuliza atahfadhu alquran, wewe umehifadhi baadhi ya Qur'ani? Qala la. Qala wa ghawtha billahi muridun la yahfadhu alquran fabima yatana'am fabima fima yatarannam fabima yunaji rabbahu azza wa jalla. Ambaye wewe unataka kuwa karibu na Allah, hata baadhi ya sura hujahifadhi wewe. Raha ya dunia utapata vipi? Utaneemeka vipi na hii dunia kama hujapata fursa kusoma Qur'ani ukasikia raha? Usiku utaswali na nini kumwomba Mwenyezi Mungu wako? Vipi useme utaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Fabima fima yunaji rabbah, utatumia nini kumlilia Mwenyezi Mungu? Wasoma Qur'ani, waswali, ndio wamlilia Mwenyezi Mungu. Wewe huna Qur'ani, utatumia nini kumwombea Mwenyezi Mungu? Sijui kama imefahamika. Kando na Qur'an ni mtu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. So usiku utasoma Qur'ani, baada alfajr utasoma Qur'ani, lakini mchana utaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fadhkuruni adhkurukum. Katika Sunan Abi Daud juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillah, katika waja wa Allah, la unasan, kuna watu, ma hum bi anbiya, hao watu si mitume wa Mwenyezi Mungu, wala shuhada, wala si mashahidi waliokufa katika jihad. Yaghbituhum al-anbiya wash-shuhada yawm al-qiyamah bimakanihim min Allah azza wa jalla, bali mitume wa Mwenyezi Mungu na shuhada wataona wivu namna walivyopewa daraja na kutukuzwa siku ya Kiyama. Hasa masahaba wakashangaa, kuna watu ambao watapewa cheo mpaka mitume watasema ah, hao wako mbele. Hawatakuwa mbele ya mitume, lakini hata mitume watatamani wapate hiyo. Mahum bi anbiya, si mitume wa Mwenyezi Mungu, wala shuhada, si mashahidi waliopiga katika vita. Qalu ya Rasulullah, man hum, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kina nani hawa? Ar-Rasul akasema, hum qaumun tahabu biruhi llahi ala ghairi arhami bainahum wala amwalin yata'atawnaha fawallahi Inna wujuhahum la nur wa innahum la ala nur la yakhafuna idha khafa an-nas wa la yahzanuna idha hazina an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ar-Rasul asema, wallahi hao ni watu wakipenda hawapendani hata kwa sababu wao wametoka katika familia moja. Haiwezi kupenda mtu just because umetoka katika familia yake au kwa sababu mtu amempa mali, kuna maslaha ya dunia. Fa wallahi, naapa kwa Allah, inna wujuhahum la nur, Mwenyezi Mungu ameweka nuru katika nyuso zao. Wa innahum la ala nur, na wao wako juu ya nur. La yakhafuna idha khafa an-nas, watu siku ya Kiyama wakiogopa wao hawana hofu. Wala yahzanuna idha hazana an-nas, na watu wakiwa na huzuni wao hawana huzuni. Hao ni kina nani? Ni watu ambao walikuwa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul akasoma aya hii, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hii. Hapo tutafungia darsa yetu na tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate kutekeleza faradhi na tuwe ni mawali wake inshallah. Katika darsa ya kesho tutaangalia namna Mwenyezi Mungu akishakupenda na ushakuwa karibu na yeye, ushakuwa rafiki yake, ukishakuwa wali wake, ni mambo gani Mwenyezi Mungu atakayofanyia. Tutajua natija ya kupendwa na Mwenyezi Mungu katika darsa yetu ya kesho. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min awliyaika al-muqarrabin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min awliyaika al-muqarrabin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min awliyaika al-muqarrabin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ij'alna mimman yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yasumuna Ramadan wa yahujjuna al-bayt wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih awladana wa awlad al-muslimin. Allahumma aslih awladana wa awlad al-muslimin. Allahumma aslih awladana wa awlad al-muslimin. Allahumma anbithum nabatan hasana waj'alhum dhurriyatan tayyibah. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ighfir warham liabaina wa ummahatina. Allahumma ighfir liabaina wa ummahatina. Allahumma man kana minhum hayyan famatti'hum bis-sihha wal 'afiyah wa mun 'alayhim bihusni al-khatimah. Allahumma man kana minhum mayitan Allahumma wasi' quburahum wa nawwir quburahum wa yamin kitabahum wa yassir hisabahum wa thaqil mawazinahum. Allahumma arhamhum birahmatika allati wasi'at kulla shay. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Allahumma a'inhum wa la tu'in alayhim. Allahumma amkur lahum wa la tamkur alayhim. Allahumma ansurhum ala man bagha alayhim. Allahumma la tushmit bihim aduwan wa la hasida. Allahumma la tushmit bihim aduwan wa la hasida. Allahumma la tushmit bihim aduwan wa la hasida. Allahumma alayka bi'a'da'i ad-din fa innahum la yu'jizuna. Allahumma alayka bil yahudi wa man awanahum. Allahumma arina fihim ajaib qudratik. Allahumma ya munzil al-kitab, ya mujri as-sahab, ya sari' al-hisab, ya hazim al-ahzab, ihzimhum wa zalzilhum ya qawi ya aziz. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin.